Mzee Stephen Ndung'u anaangalia mizoga ya kondoo wake 7 ambao wangempa pato la shilingi 40,000 endapo angewauza. Usiku wa kuamkia leo, mnyama aliyetambulika kama chui aliwashambulia mifugo hao na kukwepa.
Nilipoona mbuzi hakuna, ilikuwa at least saa 1, na nikatuma watoto wakaangalie. Baada ya kuangalia hawakuzipata, tukalala. Sasa asubuhi vijana ndio walikuja wakaniuliza, kwa sababu wanajua niko na kondoo hizo, wakaniambia nije niangalie kuna kondoo zimekufa hapa. Ndio nikakuja nikakuta ndizo hizo.
Wakazi wanahofia usalama wao kwani hawajui aliko chui huyo. Maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori walitoa mizoga hiyo na kuahidi kumpa Mzee Ndung'u fidia.
Hii imekuwa ni siku ya kwanza kuona hiyo mnyama amefanya kazi kama hiyo hapa, na inaonekana siku hizi pengine mahali wanafungiwa wanatoka rahisi tu, na wakianza kutoka namna hiyo watoto wetu wako hatarini. So hatujui ni wakati gani anaweza kukuta mtoto ije akakula. Watu wengine ni walevi wanalalaga ovyo ovyo hapa, anaweza kukutwa amelala anakuliwa, tunamkuta amekuliwa.
Wakazi hao wanataka KWS kumwinda mnyama huyo ili kuepuka madhara ya mashambulizi yake. Diana Rose, QTV.
Ili tuangalie kwa macho. Cholera ndio hiyo.